Siku ile nilimkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza mimi hauwezi. Ni sikukuu siku ile nilimkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza mimi hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba. Ai mwema, ai mwema, ai mwema, Mungu wangu ni mwema. Ai mwema, ai mwema, ai mwema, Mungu wangu ni mwema. Ai mwema, ai mwema, ai mwema, Mungu wangu ni mwema. Nimebaki kidogo, nimebaki kidogo, nimebaki kidogo, mkutano utaisha. Utaisha, utaisha. Sigareti, sigareti, sigareti.
Vizuri pale nyuma, mnaniona vizuri? Na hapa je, mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema hatuwezi kuingia Malava, wanatuambia hapa Malava ndio kuna kura ya Kasongo. Ati nyinyi ni watu wa tuta. Nataka mseme wasikie, Malava mnasemaje? Nionyeshe kwa kidole, Malava mnasemaje? Asanteni sana, tumekuja na kikosi kizima cha Linda Mwananchi. Naomba ndugu yangu ushuke chini, kwa sababu nataka tuonane na watu mundu kumundu, si ndio? Si mnataka kuniona? Si mnataka kuniona? Nataka niseme asante kwa sababu mmetusubiri siku nzima. Tumeanzia kule Mumias, lakini ilikuwa lazima tufike hapa Malava tuweze kuwasalimia, tujue mko hali gani, si ndio? Niko na kikosi kikubwa hapa, mnamuona mheshimiwa anatembea, mnamuona Boni Khalwale, niko na rafiki yangu Cleo Malala anakunywa maji hapa ndani. Wewe Cleo, wewe Cleo, wewe kuja usalimia watu wa Malava. Asante sana. Niko na seneta wa Vihiga ambaye pia ni gavana mtarajiwa wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, mnamuona pale. Niko na Mheshimiwa Brian Lishenga, niko na Mheshimiwa Wangamati, niko na mbunge wa Bumula Mheshimiwa Arnold Wamboka, Jack Wanami Wamboka, niko na seneta wa Kisii Mheshimiwa Richard Onyonka, niko na mbunge wa Kabuchai ambaye ndio dawa ya Weta, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Tuko na wa aspirants wote hapa wa Kakamega. Naomba kwa heshima kubwa mniruhusu wageni wetu wazungumze, alafu tuwache wale wa Kakamega wazungumze, si ndio? Wetu ambao tunaenda kazi, si ndio? Mnajua na Mbilima, mnajua na Mbilima, yeye ni Msenya, anko yangu alikuwa na sisi na Baholo, sijui ameenda wapi, lakini mimi ni mtoto wenu. Nimezaliwa hospitali ya St. Mary's pale Mumias, nimeenda shule Kakamega Township Primary, nikaingia Musingu High School, nikaoa msichana Makuru Saba, nikalipa ng'ombe yetu 13. Hey, msichana kutoka hapo Matungu, si ndio? Kwa hivyo mimi ni kijana wenu, si ndio? Nataka muamini kwamba kijana wenu wanaweza kuwa rais wa nchi hii. Malava oye! Malava oye! Wanasema huyu Sifuna wenu ni mdogo sana, hawezi kuwa rais, ati sina experience. Mimi kwa sababu mimi ni Mkristo, nitaomba ile sala ambayo Solomoni aliomba Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anipe wisdom ya kujua maovu kati ya matakatifu na tusiumize wananchi wetu kwa sababu ya utawala mbaya. Nataka niwahakikishie chini ya uongozi wa Linda Mwananchi, mambo ya kuua vijana kiholela tunataka tusimamishe. Tunataka turudishe Kenya yetu katika demokrasia, si tukisema kitu kwa Facebook unatumiwa Subaru. Tunataka tutawale kwa sheria ambazo zilizopo. Hakuna mtu ako juu ya sheria na hakuna mtu ako chini ya sheria. William Ruto anatawala kwa sababu yeye anafikiria yeye ni mwenye kujua kila kitu. Huyu Ruto mnajua alisomea nini? Mnajua alisomea nini? Alisomea nini? Yeye ako na digrii ya matawi, lakini yeye ndiye anakata miti Kenya mzima. Aliingia msitu wa Karura kule Nairobi, anakata miti. Akaingia Ngong Road Forest, akakata miti. Ameingia.
Nairobi National Park anakata miti. Malava, mnajua hii msitu amepea bibi yake. Mnajua amepea bibi yake hii msitu wa Kakamega. Nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtu wa kwanza kufurusha kutoka kwa msitu wa Kakamega ni bibi ya Ruto. Aende atafute msitu huko kwao, si ndio? Inawezekanaje wewe umesomea mambo ya miti na misitu, lakini wewe ndio mwenye kukata miti Nairobi na Kenya nzima? Hata kule Meru wanalia, ameingia kwa msitu wa Meru, anataka kuweka golf course hapo. Kuna watu wanacheza golf hapa, kuna watu wanacheza golf, unajua golf wewe? Anakata misitu aweke golf ndani. Jambo la pili, yeye alituahidi kwamba akiwa rais, ile mfumo ameleta ya SHA, ati mimi na kina Natembeya wale tunapata shilingi milioni na zaidi kila mwezi, tukitoa pesa zaidi, ati harambee za kutoa watu hospitali zitasimama. Nataka nijue Malava, bado mnafanya harambee za kutoa watu hospitali? Bado mnafanya? Yeye anatuambia ukitaka kujua SHA inafanya, ati unahesabu watu ambao wamejisajili chini ya SHA. Namwambia William Ruto, SHA si Huduma Center. SHA is not supposed to be about registration. Ukitaka kutuambia SHA imefaulu, utuambie umetoa mambo ya harambee ya kutoa watu wetu hospitali. Jambo la mwisho, sisi tunataka kutawala kulingana na mapenzi ya wananchi. Hapa Malava, nikiwauliza, kati ya shule zetu na hospitali zetu, ni gani mungependa tujenge? Ama tujenge nyumba hapa za ghorofa 12 ati nyinyi muingie ndani, wanaita housing? Munataka nyumba ama hospitali? Munataka nyumba ama shule? William Ruto, nataka usikie, sisi Waluhya hatuwezi ishi kwa nyumba ambaye kuku yetu haiwezi kuingia. Leta hii kuku bwana, leta hiyo kuku. William Ruto, siku ile itafika mambo ya ng'ombe na maziwa na mursik, tutakusikiza wewe, lakini mambo ya kuku tuachie sisi viongozi wa jamii ya Mulembe. Munaona vile yule nyani imetulia, unajua iko na ndugu yake, si ndio? Sisi hatufugi kuku, tunaishi nazo, tunaishi. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, hakuna Mluhya ataingia 12th floor mahali kuku yake ikifika 6 floor, mkora ameinyonga imeingia kwa kikapu ama imeingia kwa nini, kwa sufuria, si ndio? Tunamwambia William Ruto, kazi imekushinda. Wanatuita sisi vijana ati ni viongozi wa kesho, lakini tunasema sisi tunataka kuongoza sasa hivi, kwa sababu unazidi kutuua, hatuwezi kungoja mpaka 2060 bwana. Kuna watu wanatuambia tungojee hapa Western. Nyinyi vijana mtangoja, mtangoja nyinyi, mnangoja. Sasa wale ambao wanasema wanasimama viti 2032, nataka niwaombe mtuunge mkono 2027, hata sisi tutawaunga mkono 2032. Na ukininyima kura 2027, usiniombe yangu 2032. Tunaelewana? Tunaelewana? Hata wale ambao wanaandika ruwaza ya 2060, William Ruto miaka yake 5 imemshinda, ati anataka kutuandikia mpaka 2060. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Amebakisha miezi 11. Nataka Malava mseme akanyage kubwa kubwa akiendanga. Sasa kuna watu wanadanganya William Ruto ati kura yake iko hapa Malava. Kuna rafiki yangu anaitwa Savula. Wewe unajua Savula? Savula. Savula. Nataka nikuambie nikiwa hapa Malava, mimi na wewe ndo tulikampeni kutafuta kura ya Baraza hapa. Baraza kazi ilikuwa imemshinda, tukikampeni mikutano tano ndio Baraza anaamka kwenda kwa bafu. Mheshimiwa Savula, sitaomba kura ya Baraza, lakini mimi naomba kura ya Savula. Wewe Savula, wewe unajua mimi ni rafiki yako, na unajua Ruto ndiye amekandamiza kaunti zetu, unajua Ruto ndiye anaua vijana wetu. Savula, mimi naomba Kura yako nikiwa hapa Malava, na najua bidii ambayo uko nayo, ukinipatia kura hatuanguki, hatuanguki. Wacha Barasa aanguke peke yake, wacha Barasa aanguke peke yake, lakini Savula, mimi nakutaka kwa serikali yangu ya 2027. Mnakubaliana na mimi? Asanteni sana. Sasa tuko na viongozi wengi hapa. Nataka nianze na gavana wa Trans Nzoia. Wewe simamisha hiyo gari, anasumbua wananchi sana. Nataka nimkaribishe komando mwenyewe, Mheshimiwa George Natembeya.
Malava oye! Malava oye! Muko chonjo? Nimerudi bwana. Nimekuwa hapa mara ngapi? Mara mbili, mara tatu, mara nne, si ndio? Na mimi nawajua sana. Nyinyi mkisema one term ni one term, si ndio? Wacha tupige moja mpaka Ruto asikie hapa asubuhi, si ndio? Harambee! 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 Mimi niliwaambia nitawaletea nyumba yetu, si ndio? Leo hii nimewaletea rais wa sita, anaitwa nani? Edwin Watenya Sifuna. Rais wa sita anaitwa namna gani? Watenya Sifuna. Malava mmeongea, si ndio? Walikuwa wanasema kwamba Kakamega ndio mahali peke yake ambayo Ruto atapata kura, na tukaambiwa kwamba hapa Malava ndio namba 1 kusapoti Ruto. Ni uongo, uongo kabisa. Sisi tumesema watu wetu kwamba tutakuwa politically ignorant anymore. 2027 kura yetu inaenda kikapu kimoja. Sisi hatujui Mkabarasi, hatujui Mtachoni, hatujui Mwisuga, hatujui Mwidaho, hatujui Munyala, hatujui Musoso, hatujui Maragoli, hatujui Munyore, hatujui Mbukusu. Sisi tunajua Mluya. Sisi ni Waluya, si ndio? Wale ambao wamezoea kutugawa sisi kimilango tunasema ng'oo ng'oo. Jamii namba 2 katika taifa la Kenya iko tayari kuongoza taifa la Kenya mwaka ujao. Muko pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Wanasema kwamba tutapiga kura alafu waibe kura, vile walituibia kura ya Malava, si ndio? Nyinyi mnajua tulishinda kiti ya Malava, si ndio? Mimi wakaninyang'anya askari wakanifungia kule Kisumu, sikufika hapa, wakaiba kura, si ndio? Lakini wakati huo watanipata hapa Malava. Hawezi kuiba kura zetu sana. Harambee! Harambee! Western tumefunga kule Nyanza, Orengo na Babu wamefunga. Kwa Wakisii Matiang'i amefunga. Kwa Wakamba Kalonzo amefunga. Kule Mlimani Riggy G amefunga. Kura ya Ruto iko wapi? Kura ya Ruto iko wapi? Hakuna kura ya Ruto, si ndio? Harambee! Harambee! Nataka tufunge sasa.